Ninaitwa Salome Mayenga, ni afisa mazingira kutoka Halmashauri ya Mji wa Ifakara. Tuko kwenye maandalizi ya maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani ambayo katika halmashauri yetu tunaanza tarajia kuanza tarehe 1 mwezi huu Juni. Kutakuwa kuna shughuli mbalimbali sana sana za upandaji miti katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu ya Mji wa Ifakara. Tutakuwa na taasisi kama 5 6 ambazo tutapanda miti aina mbalimbali, miti ya mbao, lakini pia na miti ya matunda kwa ajili ya kuendelea kuadhimisha wiki hii ya mazingira. Lakini pia tutakuwa na kilele cha maadhimisho haya tarehe 5 Juni ambayo yatafanyika pale kijiji cha Sululu, na tutakuwa na zoezi la upandaji miti muda wa saa 3:30 asubuhi, ambayo zoezi hilo litaongozwa na kiongozi wetu mkuu wa wilaya DC Kioba. Lakini pia tutakuwa na mdahalo ambao utashirikisha wananchi wote na wadau mbalimbali wa mazingira walioko katika bonde letu hili la Kilombero. Kwa hiyo wananchi wote mnakaribishwa kwa ajili ya kushiriki, kutoa maoni, lakini pia kujifunza mambo mbalimbali ya uhifadhi ambayo yatazungumzwa pale na wadau mbalimbali. Kwamba tunatakiwa kurejesha hali ya uharibifu ambayo imeshafanyika katika maeneo mbalimbali ya mazingira yetu ambayo yanatuzunguka, hasa kwenye vyanzo vya maji. Tunatakiwa kuona umuhimu wa kufanya urejeshaji wa hali halisi ya inavyopaswa kuwa katika vyanzo hivyo. Lakini pia kama ni msitu unatakiwa kurejeshwa na watu wafuate utaratibu na sheria zote ambazo zimeshaelekezwa na serikali ili tuendelee kuwa na uhifadhi endelevu, lakini pia kutumia rasilimali hizi zitufae sasa na wakati ujao. Kauli mbiu inasema urejeshaji wa ardhi, hali ya jangwa, lakini pia na kustahimili ukame. Kwenye kuelekea wiki hii ya maadhimisho ya siku ya mazingira, tunao wadau wetu wa nguvu katika bonde letu. Mdau wa kwanza tunaye mdau wetu Pambazuko FM. Ni mdau ambaye tunashirikiana kwa karibu sana, lakini ametoa muda wake, ametoa nafasi yake kufanya jambo hili lisikike kwenye jamii yetu nzima. Lakini tunao wadau wengine, tunao SAGCOT, tunao WF, tunao Mazingira Association, tunao Mazingira ni Uhai, tunao Six Rivers Africa, tunao KOCD, Reforest, Step, AWF, na wadau wengine wengi kwa uchache, tunao TANAPA pia. Kwa hiyo ni wadau wengi, kutaja hao kwa uchache, hao ni wadau wangu wa nguvu ambao kwa kweli wananishika mkono sana kwenye utekelezaji wa shughuli za utunzaji wa mazingira katika bonde hili.